Simba Sports Club mnyama ana mengi ya kufunguka juu ya timu yake ya Simba ambayo ikiendelea kufanya vizuri katika sehemu tofauti tofauti nje na ndani ya Tanzania. Leo hii Simba ipo dimbani kumenyana dhidi ya Singida Black Stars ambako Simba walisafiri hadi Singida kwenda kuwavaa Singida Black Stars. Nipo naye hapa tuzungumze mwenendo mzima wa timu yake ya Simba Sports Club mnyama, yeye anasemaje? Kocha Mwenda, uko vizuri?
Heri.
Heri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Naona unanenepa sana sasa hivi, Simba inafanya vizuri.
Hapana, kunenepa ni maradhi.
Ni?
Ni maradhi kunenepa, mafuta mengi hayafai.
Haya, turudi sasa kwa upande wa Simba Sports Club mnyama, leo hii mpo dimbani kumenyana dhidi ya Singida Black Stars. Kwa upande wako mchezo unaonaje?
Mchezo kama kawaida, Simba imeshawaka. Mechi ngumu ilikuwa ni Kagera, waliongea hivyo hivyo ndugu zangu wakina Job Master, wazee wa Yanga wakitaraji kwamba Simba anaenda kupoteza afu wao waje kupiga, waokote dodo wakae juu. Wataendelea kukaa chini kwa sababu Simba vijana wameshakolea, vijana wanachanganya, na tumempata mtu anaitwa Kylian Mbappe au ukipenda ita Elia Mpanzu au Kylian Mbappe kutoka DRC Congo, sasa hivi yuko Tanzania, anakiwasha. Sina wasiwasi naye, mikimbio yake, mapigo yake, mashuti yake ni sahihi kuwa ndani ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo sasa hizi Simba umeikubali?
Vijana nilikuwa naomba tunawazidi kuwatengeneza, wanazidi kuwa imara zaidi, watakuwa wanakwenda kuwa mwiba. Wanakwenda kuwa mwiba ya kuchoma maadui. Ndio nyakati hizi, kwa sababu ukiwaona vijana kila siku tunazidi kuwabadilisha. Leo tutacheza hawa, kesho ataingia hawa, alafu bado anaendelea kukamata dimba. Na ole wake Singida wafunguke. Wakifunguka hawatamkumbuka Mtume wala Yesu, hawatamkumbuka.
Shughuli yao imeisha. Na
Watajilaumu kwa nini walifunguka.
wanasema ile timu ile kwanza ukicheza nayo ndani yake kuna timu mbili. Kweli?
Kwa sababu si Yanga B, wao ni ndugu. Kwa pale tunaenda kupiga na wanaenda kupigwa kwao. Yaani lazima watafunwe, wakakamua alizeti vizuri.
Bwana sawa, turudi tena kwa upande hapo Simba Sports Club mnyama. Pia kuna wakati unalalamikia kocha kwamba hana mbinu mara hivi na hivi. Labda kwa upande wako kwa saizi imekaaje hiyo? Kocha ameanza kuingia kwenye mfumo wa Simba?
Naona kidogo, naona anabadilika bado, lakini kidogo. Ila vijana wanachonipa hamasa, jinsi vijana walivyo wepesi, wanajua kukimbia, wanajua kupiga. Hiyo inakwenda kunipa furaha kwa sababu goli linashambuliwa kama nyuki. Baada ya kumwongeza huyu Mbappe, sasa yani pale golini hakutulii muda wote. Golikipa akidaka mechi, akimaliza kucheza mechi ya Simba lazima akale Panado. Mechi inayofuata mpaka kae wiki maumivu yaishi. Unamuona wa JKT alifanya kazi kubwa kwa Azam, amekwenda kupigwa kama mbwa koko, sababu alipania kudaka ile michomo aliyodaka ni mingi sana. Sasa mechi iliyofuata yuko hoi, misuli inauma, mwili unachemka. Kwa hiyo amejuta kwa nini alicheza vile.
Kwa Simba hii namna ambavyo umeiona inacheza, sema neno moja kwa Nabii Meja.
Nani?
Meja.
Meja hana lolote, Meja mkimbizi tu. Ni watu wasiokuwa na misimamo. Yeye ni Simba. Amejifanya kujichomeka Yanga, kajua tafuta kibunda chochote. Si mashabiki yeye na Manara, hakuna. Toka nimezaliwa si kumuona shabiki wa mpira au mwanachama duniani mpaka leo na miaka 54 hakuna. Wale ni waganga njaa kwa jina lingine ninavyowaita.
Kwa sema nyie mashabiki ya mashabiki wenu mkiuliza mkiambia muonyeshe kali za Simba, mnaonyesha kali za benki bwana.
Yule kwanza nikwambie, si mtu wa mpira. Yule ni comedy, yule ni bongo movie, aliimbaga ile huyu mwanamke hajatulia tulia, wako na nenda kaipekue wako na kiungweni.
Mapepe.
Huyu mwanamke mapepe ndio aliimba yeye. Unanielewa?
Ndio.
Si mtu wa mpira. Huku kaja tu, yani ni wale watu wa kuhangaika hangaika njazi na waponza. Yani anadanda danda. Kwa hiyo usije ukamuita kwamba ni mtu wa soka au mtu wa michezo, hapana. Kipaji chake kiko kule. Ni mchekeshaji, hata maneno anayosema yeye. Ni mchekeshaji. Si tunatawi na tunachangia klabu. Kila mechi inapocheza Simba tunachangia klabu na tunaichangia Simba yetu. Na tunatawi, tunakwenda uwanjani. Yeye anaongea tu. Kwa hiyo usimfuate sana Meja, unaniuliza kuhusu mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Usiniulize Haji Manara na Meja. Wale ni wasaka vyeo. Hawana utulivu.
Wakina Mchome vipi?
Hamna kitu. Mchome ni waganga njaa wasaka vyeo, hawana msimamo. Mwanaume lazima uwe na msimamo mmoja tu. Hii ndio timu yangu mpaka siku ya mwisho. Ikikosea ikosoe, baki hapo hapo.
Sawa bana, kocha Mwenda, Simba sasa bana, moto umewaka kweli kweli, lakini baadhi ya wachezaji bado haonekana kama hawafanyi vizuri. Miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Joshua Mutale Bodo. Wengine wanasema kwamba apewe muda ili aendelee kufanya vizuri, pengine atafanya vizuri huko mbele, kwa sababu kuna kina Aziz Ki alipiga nafasi, kina Dube alipiga nafasi, wako vizuri. Labda kwa upande wako hii unaisapotia?
Anayetaka kumpa Joshua Mutale amchukue ampeleke nyumbani kwake akamsaidie mke wake kuosha vyombo, sio ndani ya klabu ya Simba. Unanielewa?
Ndio.
Ampeleke nyumbani kwake Joshua Mutale akamsaidie kusuza vyombo, si kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Tunakuleta ndani ya klabu ya Simba kutusaidia kufunga, unalipwa mshahara. Hauoni kisha rizika kanenepa. Kwa hafai. Labda ukamchukua awe house girl au house boy, au house boy, lakini si kumpa nafasi ndani ya klabu ya Simba. Joshua nani Mpanzu amepewa nafasi. Umemwona akapewa nafasi? Ateba amekuja amepewa nafasi.
Ndio.
Ndio mchezaji unaingia kwenye mfumo. Hata mechi ya kwanza utapiga, kocha atakupumzisha, utaonyesha kitu. Amna Mutale arudi kwao Zambia, amna.
Na vipi kuhusu Ahoua?
Huwa abaki ni mchezaji mzuri, anakwenda vizuri.
Lakini anasema mara oh ana kasi mara nini.
Atakwenda vizuri, hata Chama ndio tulimvumilia hivyo hivyo. Ila na hata vitu unavyoona mpira anavyopiga hivyo. Hiyo ni wapo wachezaji ukitaka kuangalia wenye talent ambao wenye vipaji waga ndio mchezo wao ni slow.
Okay.
Ni slow kama yanavyocheza. Kwa hiyo hatuna wasiwasi naye. Hata asipocheza game hii atacheza ijayo. Tukikamata dimba na kubalika kwa sababu mfanye kazi ya ziada kumpa mipira. Lakini yeye si mkabaji. Yeye kuna sehemu yake ya kufanya finishing kumalizia. Wala hakuna hilo, usiwape hofu.
Kipindi hiki cha usajili mambo ni mengi yanazungumzwa, mara Feitoto, mara sijui mchezaji gani, mara nani. Labda kwa upande wako nadhani Simba na haja sana ya Feitoto.
Feitoto anakuja, Manula anaenda Azam. Feitoto yuko ndani ya Simba. Hata Azam mwenyewe ameshatoa hiyo.
Kweli. Manula
Anakwenda Azam, Fei anakwenda ndani ya nyumba Simba Sports.
ni swala la muda tu.
Ni swala sio muda, tayari imeshakwenda, bado kumtawaza tu ndani ya klabu ya Simba.
Acha masala.
Hiyo ni ukweli nakwambia. Feitoto ndani ya Simba namba 10 pale, mzee wa kupiga mashuti. Tumemaliza game.
Anakwenda kuwasaidia Simba sasa.
Anakwenda kuichezea Simba Sports Club. Feitoto.
Acha masala kocha Mwenda.
Na hiyo ni kweli nayokupa.
Kweli?
Hiyo ni azati, ni ya kweli, yamepikwa yameiva, sio mbivu. Zimepikwa zimeiva, wewe pakua, weka mdomoni, meza, kwisha.
Sasa unadhani sasa Feitoto pale akija, unadhani kuna timu yoyote ambayo itamzuia Simba?
Yani pale ndio moto mkubwa, ndio tunautaka sisi, ndio tunataka moto wake vizuri. Moto uendelee kuwaka, kurudisha ile enzi ya kina Emmanuel Okwi. Simba ya Uchebe ile ndio inapokuja sasa kutubika hapa.
Wengine wanasema kocha Mwenda huyu zake haeleweki, siku zingine mara iponde Simba yenyewe, mara anataka kuanzia, mara atafanyaje fanyaje.
Sio naiponda Simba, kuna watu tumewakabidhi Simba kuisimamia Simba. Wale ni binadamu, wanapokosea na simama wa kwanza kuwakosoa. Hakuna binadamu asiyekosea, hakuna binadamu asiyeomba msamaha, hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Kwa mapungufu yakitokea na kwenda kuwanyosha, kaa hivi. Naipenda Simba, Simba ni ya kwangu, nikifa bendera ya Simba inifunike kwenye jeneza yangu, siku za mwisho salamu zitakwenda kwa Simba. Basi
Lakini kuna jambo moja, Manula anaonekana kama ni mtu ambaye haaminiki ndani ya Simba, lakini kwenye sabu ya Kamara akianza kwenye sabu tunamuona Manula, tumuoni Ali Salim. Hili pia kwa upande wangu halikupi wasiwasi.
sisi ma intelligence wa klabu ya Simba alifanya makosa na anajuta yeye, tunamlipa, ni mchezaji wetu halali, yupo, lakini lazima tumtoe. Kuna mechi zote aliyokwenda kutuuzi ni ile ya Prison siku zile tuko Morogoro, kufungwa zile bao mbili na yule si mchezaji Mangula, pale ndipo alipokwenda kutuuzi. Basi kwa tukaambiwa kae mpaka muda wake uisha sepe, na tunamtoa kwenda Azam, tunamchukua Faisal mtoto. Basi tumemaliza kazi.
Yes, lakini pia Simba Sports Club mnyama, baada ya hapo mnakwenda mechi za kimataifa. Baada ya leo hii nitakwenda kwenye mechi za kimataifa. Namna ambavyo imeiona Simba imecheza mechi yao ya mwisho dhidi ya Constantine, mchezo ambao Simba ilishinda goli 2-1. Dakika za jioni kabisa Kibu Dennis anaambia Simba kwamba mimi ndio mwamba. Kama Simba unavyoiona, unadhani kwamba itafanya vizuri kimataifa?
Itafanya vizuri, tunavuka kwenda robo, wala usiwe na wasiwasi tena, ndio inaenda kuwaka sasa. Yani ndio inaenda ndio imeshakolea, moto umewaka, moto wa gesi ndio ule sasa. Elia Mpanzu lazima wapige. Tulikuwa hatuna wapigaji wengi, alikuwa ni Ateba. Kwa ukimkaba Ateba atapiga Elia Mpanzu, ukimkaba Elia Mpanzu atapiga Ateba. Kwa hiyo wapigaji tumeshawapata wawili wa kunyosha, wenye nguvu, wenye kunyosha shuti.
Kwa hatuna wasiwasi, nyavu zitaenda kutikisika zaidi.
Wanasema ile mechi kama vile mlibebwa, ndio maana hata vile mlivunja.
Akili yake kuna sheria 17 wamefungwa ndani ya sheria zile zile. Huyo aliyesema tulibebwa ni nani? Ajitokeze aseme.
Watu wanasema mlibebwa mara hivi, mara hata hadi vitu mlivunja yani.
Popote machizi ya wakosi, wale waanzishaji ugomvi ni wale. Simba haijafanya kosa. Aliyesema amevunja akili haona akili. Mama Samia mwenyewe alipiga saluti akawasupport Simba. Waanzilishi ni nani? Anza angalia chanzo ni nini? Chanzo ni Simba kufunga.
Nini?
Walianza kurusha viti ni nani?
Wageni.
Sasa kumbe tuache hivi hivi. Tuache hivi hivi. Hata wewe nimeanza kukunyang'anya kamera na kupiga, unachukua kuta juu na mimi unanirudishia.
Yeah, kweli.
Ndio ilivyo. Wameanza wale, sisi tumewatuliza.
Sasa na nyie mkienda kwao itakuwaje?
Hamna hivyo, wale wana adhabu kubwa. Ile michezo inasimamiwa na CAF na FIFA duniani, wanajua wenyewe adhabu watakazopewa. Ile ni soka, sio vita, walianzisha wao. Mbona kitu cha kawaida tu. Walikuja Waarabu hapa wa Algeria wakafanya vurugu na Yanga ikawapiga na maji machafu pale pale, umesahau?
Nakumbuka.
Na mswali kwao walifanyaje? Sheria ziko. Waweza kwenda CAF imeshaandika kuna mashabiki kuingia uwanjani.
Okay.
Cheza bila mashabiki. Tumaliza tuchukua ndege tunageuka. Sasa kumbe nini?
Mtani wako sasa wanasema kwamba moto umerudi, magoli mengi kibao. Lakini nyie mashabiki wa Simba mnasema hapana, zile mechi za marafiki zao kama Dodoma ni marafiki na Yanga. Kweli?
Yanga nawaamini bado wako vizuri tu, ni uteleza mara moja ukopo na mapungufu kadhaa. Wako vizuri, wanapiga soka wala hakuna tatizo.
Kwa hiyo moto wao Yanga umerudi.
Yanga wako vizuri tu, ni kitu kwa na mapungufu ya siri ya ndani, wenyewe wanajua kilichokuwa wameteleza, wamekosea ni wapi. Wameshaimarika, wako vizuri. Tukutane uwanjani.
Kwa hiyo naamini kwamba sasa utani unaendelea ule.
Tunakwenda uwanjani tukutane.
Wenyewe wanasema kwamba mwaka unaisha wapo kileleni. Waamini leo hii hamtoki.
Mpaka tuone matokeo, tusubiri yaje kwanza.
Wanasema leo hii nyie hamtoki.
Tunabakiza akiba kinachokuja kutokea. Tubakiza akiba tuangalie yanayopigwa, baadaye nzeni itatulia.
Sawa kocha Mwenda, hivi kibegi unakega kitu gani?
Vitu vingi.
Vitu vingi. Kama kadi ya benki.
Na filimbi na treni Farudume. Niko mashindano ya mkoa.
Una timu.
Nikitoka hapa jioni naingia na timu Farudume.
Aha.
Naomba hata mbunge waziri Kitila aje kuisupport Farudume. Tunaomba mbunge aje, madiwani wote washirikiane, wakata ya Mabibo waje kuisupport Farudume. Tuko mashindano ya mkoa, ligi ya mkoa, ili tuende kituo.
Ligi ya mkoa. Basi mimi ni kushukuru sana kocha Mwenda.
Asante, saluti kwa.
Asante sana.